Paten mdogo wangu, mambo vipi? Sasa leo kuna show kama nilikwambia ile ya Kawe pale Tanganyika Packers. Sawa. Muda wangu wa kupanda mimi nikiwa namaliza session yangu, nikiwa kwenye nyumba yangu ya mwisho na kupandisha. Unatakiwa uzingatie mazingatio ya kuua kwenye hii show. Nataka ukipanda pale uue, yani sijui nikwambie vipi, tukitoka pale nataka habari iwe moja tu, wewe. Na hii ndo itakuwa safari yako inaanza. Sasa kaa na DJ wako, sijui utafanya mazoezi vipi, fanya mazoezi vizuri, tengeneza confidence yako, muombe Mwenyezi Mungu wako, na kama hauna mavazi njoo nyumbani mapema, nimeshamwambia mtu atakuletea nguo, kila kitu utakikuta hapa. Kwa hiyo relax, lakini nataka ukifika pale uue. Tukitoka pale iwe ndo safari yako, yani kwamba nyimbo imefanya vizuri, lakini pia ukawaoneshe watu kwamba mimi nina uwezo, sio kwamba nabebwa tu, lakini mimi nina uwezo. Sasa hii ndo safari yako inaanza. Ukiamua kucheza mwenyewe haya, lakini leo mimi nakupandisha, jitahidi sana urelax nini uue, ili iwe safari yako ya mwanzo. Tukutane baadaye nyumbani hapa. Ongea na kaka Kim, muwasiliane kuhusu DJ wako kufika mapema ili akutane na Tony, wapande pale mapema kukagua sound system na kila kitu.
Kwanza kabisa ningependa kutoa mrejesho kwamba kwa saizi kati ya wale majanja wawili Dogo Paten tayari yuko mbele. Kama unavyojua kuibuka hata mwaka hujaisha, alafu kutoa na collab na msanii wa WCB Zuchu sio kitu kidogo.
Yeah.
Zuchu ni msanii mkubwa. Mimi naweza, kuna video zangu naweza kukuonyesha hapa. Kuna mmoja kati ya promoters wa muziki wakubwa sana nilimbishia nikamwambia bwana, hii collab haiji kutokea. Lakini at the end of the day imefanyaje? Imetokea. By the way ni kitu fulani kikubwa sana. Lakini Dogo SAJENT itabaki nyuma. Sasa cha kuwashauri hao majanja ni kwamba inabidi wakae pamoja, walijenge hili swala, unajua tena. Na Dogo SAJENT inabidi akubali kwamba tayari kuna namba ya mashabiki tayari amekwisha ipoteza. Kuna bidi akae, atulie, arudi nyuma, ajipange tena. Atengeneze, yani asiibue ile dhana ya chuki, yani asiendelee kutufanya tukajenga dhana ya chuki juu yake au mashabiki wakajenga dhana ya chuki juu yake. Inabidi sasa arudi nyuma. Kama ni kuomba msamaha basi aombe. Unajua sio kwamba unapoomba msamaha lazima uwe umekosea, hapana. Kuna namna unaomba msamaha kwa ajili ya kutengeneza amani, ya kushow peace among them, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo cha kuwashauri wale majanja ni kwamba inabidi sasa warudi nyuma, watulie, na inabidi Dogo SAJENT awe chini sasa, awe mpole. Unajua tayari ashavukwa.
Balama kijana kabisa wa busara nini. Wewe unawashauri au unawaambieje hawa madogo, unawashauri nini kwa hii stage au kipindi walichopo kwa sasa hivi?
Kwanza kabisa ningependa kutoa mrejesho kwamba kwa saizi kati ya wale majanja wawili Dogo Paten tayari yuko mbele. Kama unavyojua kuibuka hata mwaka hujaisha, alafu kutoa na collab na msanii wa WCB Zuchu sio kitu kidogo.
Yeah.
Zuchu ni msanii mkubwa. Mimi naweza, kuna video zangu naweza kukuonyesha hapa. Kuna mmoja kati ya promoters wa muziki wakubwa sana nilimbishia nikamwambia bwana, hii collab haiji kutokea. Lakini at the end of the day imefanyaje? Imetokea. By the way ni kitu fulani kikubwa sana. Lakini Dogo SAJENT itabaki nyuma. Sasa cha kuwashauri hao majanja ni kwamba inabidi wakae pamoja, walijenge hili swala, unajua tena. Na Dogo SAJENT inabidi akubali kwamba tayari kuna namba ya mashabiki tayari amekwisha ipoteza. Kuna bidi akae, atulie, arudi nyuma, ajipange tena. Atengeneze, yani asiibue ile dhana ya chuki, yani asiendelee kutufanya tukajenga dhana ya chuki juu yake au mashabiki wakajenga dhana ya chuki juu yake. Inabidi sasa arudi nyuma. Kama ni kuomba msamaha basi aombe. Unajua sio kwamba unapoomba msamaha lazima uwe umekosea, hapana. Kuna namna unaomba msamaha kwa ajili ya kutengeneza amani, ya kushow peace among them, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo cha kuwashauri wale majanja ni kwamba inabidi sasa warudi nyuma, watulie, na inabidi Dogo SAJENT awe chini sasa, awe mpole. Unajua tayari ashavukwa. Tayari ashavukwa viwango na Dogo Paten, unajua.
Ndio.
Sasa inabidi arudi, kama ni kuomba msamaha, cool down, ndio.
Cool down.
Tayari ameshavukwa, sasa inabidi arudi nyuma, waliweke sawa na mziki.
Yeah.
Nadhani mziki utakuwa mbele sana.
Na bwana tuachane hayo.